Lakini unaambiwa tembea ujionee, lakini pia kubali tu kwamba yako mengi ya kustajabu duniani, ila hii hapa pia ni moja kati ya kitu ambacho inabidi kikushangaze sana. Mara kadhaa pia tumekuwa tukiona matukio tofauti tofauti, ni moja kati ya matukio ambayo tumekuwa tukishuhudia ni kuona bro, maybe umedeti na mke wa mtu lakini ukabadilishwa maungo. Lakini ukiachana kubadilishwa maungo, tumekuwa tukiona watu wengi wananasiana na wanakuja pia kutolewa na mhusika ambaye amefanya tukio hilo. Sasa hili ni tukio ambalo ni la tofauti kidogo kwa brother ambaye anasadikika kudeti na mwanamke wa mtu, kwa taarifa ambazo zipo, ndio maana unayaona yote ambayo unayaona na umekuwa unakutana na hizi story kupitia mitandao za kijamii. Kumekuwa na hizi story sana. Sasa vitu ni vingi pia unafahamu, kumekuwa na wataalamu wengi ambao wanajinadi pia kuweza kufanya jambo pale ambapo unakuwa na lawama zako kwamba kuna mtu labda ametembea na mke wangu. Nitatamani pia kuona jumbe zako ama maoni yako kupitia hivi vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, na kama ambavyo unafahamu pia hizi ni kesi nzito kidogo ambazo hata ukipeleka polisi inakuwa ni ngumu kuzishughulikia kutokana na katiba pia kutoruhusu ama kuamini pia mambo za kishirikina. Video ya tukio lisilo la kawaida ambalo umekuwa ukiliona na inasambaa sana tu kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii inamwonyesha jamaa ambaye ana miguu fulani hivi ya kwato za ng'ombe, lakini pia kwa nyuma yake kuna mkia bro, vimemota vingi sana. Sasa imagine kitu kama hiki, nyuma yake pale kuna kimkia kidogo ambacho ni cha ng'ombe pia. In short ni kama jamaa alitakiwa abadilishwe kabisa kuwa ng'ombe, lakini labda kama ilikuwa ni lengo la huyu mtu kuishia hapa, lakini jamaa tayari ana mkia wa ng'ombe na ana kwato pia hizo ambazo unaziona mguuni. Na taarifa za awali pia zina ambazo bado hazijathibitishwa zinadai kwamba hili tukio limetokea huko Zimbabwe, ambapo chanzo chake ni huyu jamaa kudaiwa anatembea na mke wa mtu. Na huyu jamaa bwana pia anasikika analia misili ya ng'ombe, huku pia ukimsikiliza vizuri anadaiwa kuwa ametengenezwa na mwenye mke. Mwenye mke ndo amefanya hili tukio, yeye ndo anavyodai. Sasa kwa bahati mbaya pia kila anapojaribu kuelezea inakuwa ngumu kutokana na kwamba sauti ambayo inatoka inakuwa ni ya ng'ombe. Yaani akilalamika au kulia maumivu ambayo anayasikia, sauti inakuwa inatoka ya ng'ombe. Kwa hiyo amini kwamba yako mambo ambayo yanatendeka hapa duniani ni kama story hivi ukisikia, lakini ni vitu vipyo. Hii kitu imetokea Zimbabwe kwa ndugu zetu huko. Sasa inawezekana pia mtaalamu aliyofanya hili tukio akajizolea umaarufu kwa sababu watu wana hizi mambo bwana, wana matatizo, wanatamani kuwanyoosha maadui zao. Huyu anaitwa Tiba Mapenzi, yeye amesema ni ujumbe ambao pia nimeuona hapa. Anasema ikitokea kwa mke wangu nageuza ng'ombe na pusi kwa mtu yoyote atakayefanya hivyo sasa hivi, na mje mjione. Sawa, ni jumbe ambazo watu wameamua kupitia hapo chini, lakini wengi nimeona wanampa pole jamaa na wengine pia wanatoa elimu au kuna wengine ambao pia wana kila mtu anazungumza la kwake. Wengine wanasema jamaa ajifunze, ni fundisho. Wako ambao wanaomba jamaa aweze kurudishwa kwenye hali yake, lakini wako ambao wanasema abaki hivyo hivyo. Unafahamu pia mambo ya kibinadamu, lakini kubwa zaidi ni kwamba hii imeshatokea na ni hapa hapa barani Afrika. Tayari jamaa bwana anatoa hizo sauti za ng'ombe. Nikufahamishe pia unaruhusiwa kuzungumza ama kuchangia ujumbe wako kupitia press ya maoni hapo chini, tukaenda sawa sasa hivi juu ya tukio hili ambalo linaendelea huko nchini Zimbabwe kwa wenzetu, juu ya bro kupatwa na hiki ambacho amepatwa nacho. Nafikiri ni moja kati ya kitu kibaya pia kuwahi kutokea hapa barani Afrika, kwa sababu jamaa tunaona namna ambavyo anahenyeka na hii kitu baada ya kumtokea au baada ya kutengenezwa namna hii, ye kwanza basi kupiga kelele ama kutoa milio hii ya ng'ombe. Lakini mbaya zaidi ni kwamba miguu pia imeshabadilishwa kama ambavyo unatizama, ni kwamba tayari miguu imechange, hana uwezo tena wa kutembea kama binadamu na tayari amebakiza binadamu na tayari amebakiza kwato. Sasa kuhusu swala la yeye kubadilishwa ama kurudi kwenye jinsia yake, hilo ni kuendelea sisi kusubiri ili tuweze kuona kama kuna namna ambavyo anaweza kurudishwa. Amini kwamba uchawi upo kama ambavyo tunaona matukio yanazidi kutokea ya kishirikina zaidi na zaidi siku baada ya siku. Kwa hiyo cha msingi ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kutenda mema. Cause huyu jamaa kama ni kweli amedeti na mke wa mtu kama mwenyewe anavyo confess kwamba hii ndio sababu, basi amepata kitu cha kujifunza. Cause we know all kwamba mke wa mtu anauma sana bwana. Acheni kusema geto kuna maziwa, madhara yake ndo haya hapa. So maziwa yameshindwa kabisa kufanya kazi yake, na brother sasa hivi amepigishwa kitu ambacho ni kizito kwenye mwili wake, au vipi vipi? Endelea kuitizama HOT, Hot Chamber, na kama kuna taarifa nyingine zaidi tutakufahamisha pia ni vitu gani ambavyo vinaendelea juu ya kunusuru uhai ama kunusuru pia afya ya braza yetu ambaye limemkuta jambo huyu hapa huyu. Mimi ni Samba, see you next time.
Star.
Hello beautiful people, how are you? And welcome back to my YouTube channel, guys. I believe and trust that you're fine wherever you are. Thank you so much, guys, for people who have subscribed to my channel, my returning subscribers, and to those of you who are going to subscribe. As you have seen, guys, in this video, this guy was bewitched and turned into a cow after sleeping with someone's wife. Now, I feel sorry for the guy, but let this serve as a lesson to you people who like to sleep with people's wives. There are a lot of single women out there